Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makinika
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii itakuwa ni kaida yetu ya 9, miyaru najah alhaqiqi, kipimo cha mtu kufaulu, kipimo cha aliyefaulu kikweli kweli ni nini? Ndugu zangu Waislamu, kipimo ni kuwa kwako karibu na Allah, ni kutengeneza sila yako na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuswali, kwa kufunga, kwa kuleta dhikr, kisha ipatikaniwe athari yake kwenye kuishi kwako na watu, kwa tabia njema, kwa kuamiliana na watu vizuri, kwa kuwafurahisha watu. Ahabu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, watu wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wanaonufaisha watu. Haijalishi wewe ni mtu aina gani, wala wewe ni kabila gani, wala wewe una nasaba gani. Kwa hivyo miiyar ya kufaulu kwa mwanadamu ni ukaribu wake na Allah, si vazi lako, si nasaba yako, si rangi yako, si taifa lako, si kabila yako. Inna akramakum inda Allahi atqakum wattaqwa hahuna. Jipambe na nguo unaotaka, jiweke na shikil, yani style unaotaka, kuwa na yani na hali ulio nayo, lakini ukumbuke yote hayo hayawezi kukuinua daraja wala kukuangusha daraja. Kitakacho kufanya wewe umefaulu kikweli kweli ni alaka yako na Allah azza wa jalla na jinsi unavyoishi na wanadamu. Uwe ni miongoni mwa wale ambao akifa watu watasema nashhadu lahu bil khair wala nuzaki ala Allahi ahad. Na atakayesifiwa na wanadamu duniani wakawa ni mashahidi kwa wema wake atapokelewa vyema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atupe husnul khatima. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa nimefahamu jua ya hakika haishi utamu, nawe makini.